Unajua watu wa Mungu wanakutana na matatizo mengi sana. Kiasi kwamba kuna baadhi ya matatizo ambayo jibu pekee linalobakia ni kuomba. Yes, lakini changamoto inaonekana kwamba ni kama vile hata Mungu naye hajibu maombi. Na hayo yanashuhudiwa si tu na wale watu wa Mungu, lakini hata adui zao wanafikia mahali pa kuanza kukejeli. Wengine wanakejeli moja kwa moja na wengine wanakejeli kimya kimya, lakini wanakejeli kwamba haya, huyo Mungu wako sasa aonekane, afanye kitu basi tumuone. Lakini napenda mimi nijibu jibu ambalo Daudi aliwajibu adui zake, na naona ni jibu zuri hata kwa adui zako wewe leo. Alisema hivi Daudi katika Zaburi ya 94 mstari wa 8, anasema hivi: enyi wajinga mioyoni mwa watu fikirini, enyi wapumbavu, lini mtakapopata akili? Aliyelitia sikio mahali pake asisikie, aliyelifanya jicho asione. You see? Yes, haya ni maombi ambayo Daudi alikuwa anawaambia. Ni maneno Daudi anawaambia adui zake ambao wanahisi wameshinda kwa sababu wanaona kwamba Mungu hajibu maombi ya Daudi. Anawaambia hebu basi mtumie akili. Mnahisi Mungu ameumba masikio afu yeye hasikii? Mnahisi Mungu ameumba macho alafu yeye haoni? Sikia, Mungu anasikia maombi yako, Mungu anaona unayoyapitia. Kama unafanyiwa figisu, unafanyiwa fitina, Mungu anaona na anajua. Na leo amenituma nikwambie kwamba hawa adui zako hawafikirii, hawana akili kwamba Mungu ataumbaje sikio asisikie. Kwa hiyo anasikia maombi yako na utaenda kuona majibu. Wataaibika, yes, watafedheheka kwa sababu walishindana kinyume na Masihi wa Bwana. Hakuna atakayetoka akiwa salama. Hakuna yeyote yule aliyewahi kutoka salama katika vita aliyoianzisha na Masihi wa Bwana. Haiwezekani. Kwa hiyo yeye aliyeumba sikio anasikia, yeye aliyeumba macho anaona, na panapo wakati wake utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi katika maisha yako. Barikiwa sana. Amina.